Mifuko ni fursa ya biashara. Nani ambaye hafahamu au nani ambaye hana habari kama mifuko mbadala ni fursa ya biashara? Sasa nitakushangaa wewe ambao unanitazama kila muda, unaangalia mafunzo ninayoyatoa, alafu hata kutengeneza mfuko wa wewe kuwekea tu kuhifadhi vitu vyako wewe binafsi yako, kuwekea tu kuhifadhi vitu vyako bado haujatengeneza. Nitakushangaa mno, nitakushangaa sana, na wakati hii ni fursa ya biashara. Kama ni fursa ya biashara, unachohitaji ni nini? Ni wewe kuongeza spidi. Utaongezaje spidi? Twende tukaangalie jinsi ya kuongeza spidi. Kama ni mara ya kwanza kuniona hapa Rabaone TV, basi nitakuomba usubscribe, comment, share, like videos na unaweza ukalika ndugu jamaa na marafiki, tuungane hapa Rabaone TV. Hii ni Rabaone TV, usitoke hapo alipo, tukaangalie jinsi ya kuongeza spidi kwenye fursa hii ya biashara mifuko mbadala. Tena Rabaone TV, na kama una chochote cha kutuambia au una mahitaji ya kitu chochote, basi usisite kutuandikia kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo inapita kila muda hapo kwenye screen yako, au unaweza ukatuandikia comment hapo chini, tutakuja tuione comment yako na tuisome na tutakusaidia pia. So ni fursa ya kibiashara. Sasa kinachohitajika ni nini? Ni wewe kuongeza spidi tu basi kwenye uzalishaji wako, na ili uongeze spidi unatakiwa uwe unatumia vitu kama hivi. Hizi ni mold, hizi ni mold za uzalishaji. Kwa hiyo ukiwa na mold hizi unaweza ukazalisha kwa spidi kubwa sana tena kali. Mold hizi zipo tofauti tofauti. Nimeshakuja kutengeneza hapa na mold ambayo zinanisaidia mimi kutengeneza sabuni na zinanisaidia tena kuja kutengeneza nini? Kutengeneza mifuko. Kwa hiyo na unaweza ukatafuta mold ili uwe unazalisha kwa haraka mno. Bila mold utakuwa unazalisha kweli, lakini haitakuwa ina haraka. Na mold ni jinsi unavyohitaji wewe kufanya. Unaweza ukatengeneza umbo kama hili hapa au size hii hapa. Unaweza ukatengeneza size pana kama hili hapa, unaona, au unaweza ukazidisha zaidi ikawa yani ni size unayoitaka wewe. Na mold hizi zinatengenezwa kwa mafundi seremala, unaweza ukaenda wanaweza wakusaidia, unaweza ukaenda pale wakusaidia kutengeneza hizi, au kama unaweza ukashindwa kabisa kuzipata hizi, basi unaweza ukatuandikia na tutakusaidia jinsi ya kuzipata mold hizi. Hizi ni mold ambazo ni nzuri sana. Nimepita msasa hapa ambao karatasi lako halikwami. Binafsi yangu tu nikwambie kwamba nikiwa na hizi hapa, nikiwa na hizi mold, nikiwa nazo hizi mold, yani nikiwa natengeneza mifuko hii kwa kutumia mold, kwa lisali moja tunapiga hata mifuko 100. Yo, kwa hiyo ndo vitu kama hivyo kwamba nikiwa na mold kama hizi kwa kweli naweza nikafanya kazi kubwa sana na nafanya kazi kubwa mno. Kwa hiyo spidi inakuwa ni kubwa, spidi ambayo inakufanya uzalishe kwa haraka mno, kwa sababu una nini? Una vifaa kama hivi hapa vya mold. Hebu ngoja tuangalie kwanza jinsi ninavyofanya kazi na vifaa hivi. Kwanza unatakiwa ukate kwa mold kama hizi, unatakiwa ukate mifuko yako iwe ya size ya urefu huu hapa wa mold. Kwa hiyo kwa kutumia mold hizi kwa kweli unaweza ukazalisha kwa haraka sana, haraka sana sana. Unaona? Cha kufanya wewe ni hivi tu. Cha kufanya ni hivi, hakikisha gundi yako inatoka kwa muda ili isije ikakukwamisha kwenye spidi yako. Sawa. Unatakiwa unapaka gundi ya kawaida sana. Unapaka gundi ambayo ni ya kawaida. Ukishafanya hivi, huyu unamteremsha tu hivi, unampenyua tu chap. Hakikisha gundi imekaza. Kwa hiyo ukishafanya hivi, sorry, ukishafanya hivi, yani unapenyua tu ile mold. Unapenyua mold, unairudisha kwa nyuma chap, au unaweza kuipeleka kwa mbele ikakupa nini, usawa wewe kufunga hapo. Yaani hadi hapo hivyo unakuwa umemaliza kabisa kabisa kabisa. Sasa tufanye labda hiyo shughuli. Tuifanye hiyo shughuli. Haya. Acha tuchukue huyu, tumweke huyu hapa. Sawa bwana. Huyu naye tumteremshe hapa.
Weke hivi vitu waunge hapa sasa. Hapa sasa ni ndo spidi sasa ya kutengenezea nini, ya kutengenezea hizi karatasi. Tutengeneze sasa karatasi hapa. Sasa tunatengeneza sasa, tuache kufundishana hapa, tunatengeneza, tuache kufundishana, sawa bwana. Hapa tunatengeneza, tuache kufundishana. Yaani wewe utakiwe kupanga hapo, na ni kutupa tu chini. Kupanga huko mtakuja mpange baadaye, mtakuja au kuna mtu mwingine hapo atakuja kupanga, au wewe mwenyewe utakuja upange baadaye. Hapo hamna muda wa kupanga tena hapo. Hapo ni muda wa kazi tu. Hapa kazi. Muda wa kupanga ni baadaye kabisa. Hapa kwanza mnapiga kazi. Hakikisha unapokuwa unaweka gundi, unahakikisha gundi yako inawahi kutoka kwa haraka. So kama hii kama yanizingua hivi yani. Unaona? Unahakikisha kama gundi inatoka kwa haraka ili ikupe uhakika wa wewe kuwahi kuwa unapaka gundi kwa haraka yani, ili spidi yako iwe pale pale. Hebu jiulize au tuambiane ukweli, kwa masaa au tuchukulie kwa lisali moja, kwa spidi kama hii unaotumia mold, wewe unaona unaweza ukazalisha mifuko mingapi? Wewe kama wewe unaona unaweza ukazalisha mifuko mingapi? Kwa sasa inapokuwa kwenye muda, hakikisha wewe unafinya hapa ili iwe inakuonyesha wapi inaenda kuishia. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya kutengeneza, unakuja unakunja hivi kama kawaida, unaanza kuzipanga sasa, pisi 100 100, pisi 100 100, pisi 100 100, pisi 100 100, na hapo hapo zinaenda sokoni. Kwa hiyo unaona tu kwa dakika sifuri, yani ni unakunja, unaweka, unatupa, unakunja, unaweka, unatupa, unakunja, unaweka, unatupa. Kwa hiyo hii ni fursa ya biashara. Kinachohitajika hapo ni kwamba wewe kuongeza spidi ya uzalishaji. Na utaongezaje spidi? Lazima uwe na vifaa hivi vitendea kazi vya kuongeza spidi ambazo ni mold. Haya ni maumbo yanatengenezwa kama nimeshakwambia, kama nilivyokuambia kwamba haya ni mamoldi, ni maumbo tu yanatengenezwa. Unaweza ukaenda ukatengeneza za kwako na wewe na ukakuta unazalisha kwa spidi zote. Hii ni Rabaone TV. Kama ni mara ya kwanza kuniona hapa Rabaone TV, basi na kuomba subscribe, comment kwa chochote ambacho utakachokuwa unahitaji, like video na sambaza kwenye magrupu mbalimbali huko na mitandao mbalimbali. Pia unaweza ukaalika ndugu jamaa na marafiki waungane hapa Rabaone tutengeneze au tuzalishe vitu mbalimbali vya kiwandani. Mimi ni kijana Nasro wa Rabaone TV. Tukutane video inayofuata ya mafunzo zaidi. Usitoke hapo ulipo.